Nadhani mnaona simu yangu ilivyo. Unaweza kufanya vitu vigawa vidogo sana. Kwa wale wambea mbea, kuna watu ni wambea, yani ukifanya hivi watashindwa kuelewa ni kitu gani yani ni ikoje hii simu. Unaona? Yeah, sasa hii itakusaidia simu inakuwa na good performance. Yeah, yani haina zile crash crash sana sana ukifanya setting hizi. Kwa mfano ukija WhatsApp inakuwa ni kama unaona, ukija WhatsApp ni kama computer, yani kama tablet. Yeah. Yani iko kama tablet. Umeona? Yes. Hizi ni group, umeona group unavyoona. Unaweza ukawa una chat kwenye group huku unaangalia huku jamaa kanitumia au hajatuma message. Umeona eh? Kwa ni hivyo yani. Sasa hichi kitu ili ufanye setting hizi, hakikisha umesubscribe kwenye channel yetu, umelike, pia umecomment na umeshare video zetu ili kwa ndugu jamaa na marafiki waweze kujifunza pia hizi tutorial. Okay, ngoja tuende sasa kwenye settings zenyewe. Ili simu yako iwe na muonekano kama wa tablet, iwe na vitu vidogodogo, iondoe hizi crashing, iwe simple, iwe fast, uweze kufanya mambo yako vizuri bila bugs yoyote. Sasa cha kufanya, hakikisha umesubscribe kwenye channel yetu, like, pia una comment hapo chini kama utakuwa na changamoto yoyote, ili tuweze kuangalia namna ya kutatua, ama kama una mapendekezo na maoni pia. Sasa cha kwanza kabisa utaenda setting kwenye simu yako. Nenda setting. Ukishafungua setting, hakikisha developer option imewashwa. Ma developer option inakaa huku chini kwenye system ya simu yako, yani huku chini kabisa mwisho ndio utakuta kitu kinaitwa developer option. Sasa unaona hapa haipo. Haipo ina maana hatujaiwasha. Sasa namna ya kuiwasha, unakuja about phone au my phone, hii sehemu hii hapa. Sasa kuna simu zingine wanaandika my phone au zingine wanaandika about phone. Kwa mfano hii nabonyeza. Ukishabonyeza hapo utakuja utabonyeza hapa palipoandikwa build number, build number. Utabonyeza mara saba. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ukishabonyeza mara saba, weka password yako. Ukishaweka password zako, umeona nimekuambia you are now a developers. Sasa unarudi nyuma, tunaenda developer nilipoambia inakuaga ni huku chini kwenye system. Hapa ndo developer ilipo. Baada ya hapo utaibonyeza hii system, kisha teremka huku chini. Hii hapa developer option unaiona hiyo hiyo hapo. Ukishaifungua hivi, teremka chini, teremka kabisa chini, teremka chini, teremka, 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 teremka kabisa, teremka. Sasa kuna hii hapa, utaangalia pale iliyoandikwa smallest width. Ukiclick hii utakuta namba ambayo ni minimum ni 360 na ndio muonekano wa simu yangu unaouona. Kwa hiyo vitu vyote vya simu yangu vinatumia hii hapa smallest width 360. Sasa sisi tunataka tuifanye mfumo wa tablet kwa baadhi ya simu. Hizi ni mara nyingi hapa nafanya kwa Infinix. Kwa Infinix ni 640. Ila simu zingine mpaka 500 inafanya kazi, mpaka 600 kamili inafanya kazi. Lakini kwa Infinix mara nyingi ile mfumo wake wa tablet ni 640 dp. Sasa hii ukibonyeza tu okay hapa ita change. Subiria. Umeona kitu kimebadilika na inakuwa ni chap, yani inakuwa iko fast, inaondoa zile lags. Yeah, yani simu inakuwa ni nyepesi. Ni nzuri zaidi ukisha set hivyo uirestart simu yako sasa ili ikae fresh. Umeona? Sasa nimeona wenyewe jinsi kalivyo, yani kanakuwa kako simple fulani hivi. Yeah, nadhani wenyewe mnajionea. Sasa hapa umeona Simu inakuwa ni nyepesi mno. Angalia kwa WhatsApp, ukifungua WhatsApp itabadilika, inakuwa kama yeah, kama kompyuta, ni mnyama tu yani kama kompyuta. Umeona? Hizi ni group, watu ambao unakuwa umechati nao wanakuwa upande huu. Yes, ukiangalia updates huku ni status, hizi ni channel tools zao wanazosema. Kumbuka unaendelea kuchati kwenye group lakini unakuwa unakagua. Umeona? Yeah. Usisahau kusubscribe na kucomment na kushare hii video kwa ndugu jamaa na marafiki. Asanteni kwa kuendelea kutufuatilia. Tunaombeni support yenu jamani, usisite kusubscribe hapo. Kama kuna changamoto au kuna kitu unahitaji kujifunza pia unaweza ukatuambia kwenye comment hapo chini. Hasa kutoa hii inatakiwa urudi tena setting kuitoa hii hapa ili irudi kwenye hali yake. Kama unataka irudi kwenye hali yake, sasa sijajua kama wewe utarudi tena setting, utarudi setting, utabonyeza system, utabonyeza developer option, unarudi pale pale, unarudi hapo, unarudi hapa hapa, utarudi hapo hapo, narudisha 320, nabonyeza okay, nasubiria mpaka imalize. Kitu kimetulia sasa tayari. Nadhani nimeona imerudi kwenye muonekano wake. Umeona sasa imeanza ka uzito uzito fulani. Yeah, hapa haitouch, umeona? Unaona mafaili yetu yamekuwa makubwa. Kwa hiyo ni wewe unaweza ukafanya vile ama ukaacha hivyo hivyo ili kulinda performance yako. Itatokana na mapendekezo yake. Asanteni kwa kuendelea kutufuatilia. Usisahau subscribe.